J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa hapa tunaizungumzia Simba Sports Club, wana lunyasi wekundu wa Msimbazi wenye nchi ambao wako pale nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa hatua ya robo fainali nchini humo dhidi ya Al Masry ya pale nchini Misri. Na kama Simba watapata ushindi kwenye mchezo huo, watakuwa wametanguliza mguu mmoja mbele kwenda hatua nusu fainali ambayo mara kadhaa hawajaweza kufika kwenye hatua hiyo, na wamekuwa wakiishia kwenye hatua ya robo fainali kwa misimu kadhaa kwenye mashindano hayo ya vilabu ya CAF, ikiwa ligi ya mabingwa barani Afrika na Confederation Cup, ikiwa pia kuna presha kubwa ambayo wanashinikizwa na watani wao Yanga Afrika ambao walishawahi kwenye mashindano kama haya kufika hatua ya fainali, msimu ambao Yanga Afrika ilikuwa bora zaidi ikiwa na wachezaji kama akina Fiston Kalala Mayele, wachezaji kama akina Juma Shaban, wachezaji kama akina Yannick Bangala, kocha akiwa Nasreddine Nabi, Cedric Kaze katika benchi la ufundi. Lakini kikubwa Simba msimu huu wanaona ndio msimu wao wa matumaini ambapo wanaweza kuvuka hatua hiyo ya robo fainali na pengine wakitafuta nusu fainali na hata fainali. Lakini Yanga Afrika wanasema kwamba hata wakifika fainali sio historia, yani fainali pia wachukue na kombe lenyewe walilete hapa nyumbani Tanzania. Kila la heri kwao Simba Sports Club. Lakini hapa kuna mdau wa soka anaitwa Mchome Mapovu ambaye yeye amekuwa akijinasibu kwamba ni shabiki wa Simba Sports Club. Anauliza maswali mazito kwa Simba. Kwa nini hawana utaratibu wa kusafirisha mashabiki, labda kama vile ambavyo ipo kwa watani wao Yanga Afrika? Tumeona katika michezo kadhaa wameenda DRC Congo, hapa mchezo wa mwisho wamesafiri na mashabiki, wameenda Rwanda, lakini pia wameshawahi kwenda mbali kwenye fainali ya kombe la shirikisho kule nchini Algeria, walienda na mashabiki kwenye ndege, na pia wameenda nchini Afrika Kusini mchezo wa robo fainali msimu uliopita dhidi ya Mamelodi Sundowns, na waliweza kusafiri na mashabiki wao japokuwa kwa njia ya basi. Kwa nini Simba hawafanyi utaratibu huo kwenye mechi kama hizi za muhimu? Hebu msikilize Mchome Mapovu kile ambacho anakizungumza, halafu tunarudi hapa kupeana comment.
Hivi jamani, kuna shabiki yoyote wa Simba kaenda Misri? Kipindi nawaambia mashabiki wa Simba wana njaa, muwe mnanielewa. Haya mashabiki maskini hamkwenda Misri, mmebaki mnazurura mtaani kama mimi. Nilishasemaga Yanga ndo timu yenye uwezo wa kusafirisha mashabiki. Mna kazi ya kutuambia oh, Mo bilionea, Mo bilionea. Sasa ubilionea wake unatusaidia nini sisi wa Mongoli? Ameshindwa hata kuchukua ndege. Oh, bilioni 2 sio point ngapi mnampost hadi kwenye peji. Ameshindwa hata kulipia mashabiki 50 wakaenda kushangilia timu. Yes, bilionea ameshindwa. Ndio maana mimi nawaambia ubilioni wa Mo sio bilioni wa Simba. Zile hela ni za Mo sio za Simba. Timu imeenda kama yatima. Kashabiki katoto ka miaka 7 ndo kameenda kule. Uyatima. Timu imeenda haina mashabiki. Tuna kazi ya kusema Mo tajiri. Utajiri wake unatusaidia nini? Yanga ikisafiri imeenda South Africa imetoa basi. Kila inapoenda inatoa ndege ya mashabiki wanaenda kushangilia. Simba mnatia aibu wanyama.
Hilo ndio swali au ulizo la Mchome Mapovu akiuliza klabu ya Simba, lakini akiweza kuisifia Yanga Afrika akisema kwamba ndio klabu pekee ambayo inaweza kusafirisha mashabiki nje ya mipaka ya Tanzania. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekizungumza Mchome Mapovu kupitia ukurasa wake wa Instagram? Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town.
Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi? Sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup. Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.